Hivi sasa tunaelekea katika kaunti ya Bomet. Namuona mwenzangu Martin Koskei amesimama pamoja na viongozi akiwemo pia katibu anayehusika katika Wizara ya Elimu hususan masomo ya juu ikiwa vyuo anuai na taasisi kadhalika. Na ni kwamba serikali inazindua rasmi mafunzo ya miezi 5 kwa waelekezi wa vyuo mbalimbali nchini. Waelekezi hao watapata mafunzo kuhusu masuala ya kuinua uchumi kutokana na kilimo. Kwa nini wakachagua eneo la Konoin kuanzisha mafunzo haya, Martin Koskei? Nafikiri tuanzie hapo.
Naam, asante sana Nimrod Tabu. Kama ulivyosema ni kwamba katika maeneo ya Konoin watu hapa ni wakulima kutokana na ile hali ya anga katika maeneo haya ni sehemu ambayo ni baridi sana, na hivyo basi unapata wakulima wengi ni wale wakulima wa majani chai, vile vile ni wakulima wakulima mahindi pamoja na ufugaji, na hivyo basi kuna zile vituo maalum kama taasisi kama hii moja hapa ya Konoin. Labda wakinipatia tu nafasi hapa kidogo uangalie, kuna zile mashine tayari ambazo zimeweza kuwekwa hapa ya kuhakikisha kwamba wale jamii pamoja na wale wanafunzi ambao wanasomea hapa wanaweza kupata zile mafunzo maalum jinsi ya kuchunga maziwa. Vile vile kuna zile bidhaa pia za kuwekeza nyama ambazo zinafahamika kama meat processing machines ambazo ziko hapa pia. Ni taasisi ambayo imekuwa ikiwasaidia wale vijana. Unajua katika maeneo yao kwamba vijana wakimaliza shule hasa wanajiunga na zile kazi za bodaboda, na hivyo basi wengi wanapoteza mwelekeo wa kimaisha, na hivyo basi wengi wanahimizwa hasa kuja kujiunga na vyuo kama hizi, mojawapo ikiwa katika Konoin Technical Training Institute katika eneo bunge la Konoin. Na moja kwa moja tunaungana naye katibu katika sekta hiyo Bwana Daktari Kevit Desai. Asante sana kwa kuungana nasi. Sijui kama utaweza kuzungumza lugha ya Kiswahili kweli.
Ni kidogo tu, but tajaribu. So what we have here today is an affirmative investment by government with respect to its resolve to promote industrialization as well as food security and agricultural value addition. The investments that we put in with respect to maize processing, meat processing technology, as well as dairy technologies, is to ensure that we're able to promote the highest level of extension to farmers in this area, to various businesses and opportunities with respect to the value addition process. The possibility that we are able to create a lot more produce, thereby increasing the intrinsic value of products. Technical vocational training institutions are there for various reasons. They're there to promote the necessary skills, continuous professional development, extension services, the ability to create new enterprises, and the promotion of equipment that helps through extension for us to promote the highest level of standards with respect to our manufacturing processes. It's for this reason today we are training 24 trainers from throughout this country at the highest level of transfer of skills and competencies to help them appreciate and be able to be trained to competency-based education training. This training is dedicated to ensure that throughout this country, similar centers of excellence will play a significant role and a more encouraging role with respect to the agenda of the Big Four, which includes both better manufacturing and the ability to promote greater food security. This will go a long way in addressing not only farm level productivity and innovation, but promote the highest level of yield for productivity and farm level businesses within this area. And we're hoping that this transfer will take place throughout the country. This is our new effort with respect to transferring skills and competencies to our trainers.
Yes.
Thank you.
Pia naona seneta wa Bomet pamoja na mbunge tayari amefika. Labda nitawapatia neno moja moja tu. Mbunge kutoka maeneo ya Brighton Yegon, asante sana kwa kuungana nasi. Tuambie vijana katika eneo bunge lako wamefaidi kivipi na vyuo kama hizi?
Asante sana. Leo hii tuko hapa kwa kuzindua hiyo competency based learning ya training ya the 12 technical institutes. Konoin Technical Institute ni institute ambayo ime grow. It has grown for the last few years until right now we have more than 2,000 students. We need expansion. That is why we are here with the PS Desai, so that we can actually be able to see possibilities of even expansion. We have a department that we want to grow there at called Mechanical Engineering Department. We have 1,000 acre piece of land in Embomos, which we want to discuss with county government and see Whether we can really progress this issue of agribusiness and issue of agriculture and value addition.
Naam.
We have another land near Mogogosiek town at Kimori, where we want to discuss and see possibility of even opening up a business school of business there, because it's nearer to town and the rest. So this institution is growing, and it's producing people or qualified personnel, our youth who are actually going to utilize these skills in order to advance the Agenda 4 of President Kenyatta, which includes manufacturing and value addition and the issue of agriculture.
Naam. Naam.
Thank you.
Asante sana, huyo ni mbunge wa Konoin. Pia tunaye seneta na tunafahamishwa kwamba wakati mmoja uliweza kuwa mwalimu katika chuo kikuu, na pia tunaona kuna maana ya wanafunzi pia kujiunga na vyuo kama hizi. Ni ukweli?
Yeah, that is it. I was a university lecturer for around 10 years. And this is an area that I have a lot of passion. You can see the thirst that people have got for education in the South Rift. And we want to thank the government for actually bringing up this particular institution. You see, within a period of 1 year, the student moved from 100 to 2,000 here. We also have So Technical, 2,700. We also have another one in Sotik, which the student also is about 1,000, 2,000. So I want to tell the people from this area to use these particular facilities. You have seen the struggle by the government and us, the political elites, bringing this particular and pushing to make sure that we have all this equipment for value addition so that our students learn. You know, this is one way that has opened a way for our young people to have self-employed skills, hands-on skills. So we want to thank the government. And my greatest request now is that the PS has heard that we are very much ready to enroll more students. So my request is for more facilities. And my request is that we don't have a national polytechnic in South Rift, yet we are the ones producing so many students to go to other places, which is very expensive. If you go to North Rift, for example, Eldoret Polytechnic, students from Bomet goes up to 6,000. And the people from Bomet spend a lot of money for accommodation in those areas.
Neno moja ukimalizia.
So I want to say that we would like, we are requesting the PS today to make sure that he makes this place a center of excellence and to expand courses so that we accommodate all the students here. And as you were saying, most of the students are used to teach in Moi University through what we call mature age entry and parallel program, was students who began from artisan courses, diploma courses, and finally to university. So this is an avenue to university in future. So we need in Bomet a national polytechnic and this place to be a center of expansion and excellence.
Naam. Pia niliwahi muona wakati mmoja Desai akiweza kueleza jinsi ya kutengeneza gari. Je, unaweza jua kutengeneza gari wewe mwenyewe mheshimiwa?
Myself and
Lakini yeye anaweza, si unaweza?
Yes, yeah, naweza kabisa.
Naam, Nimrod, ni mbinu kama hizo hasa watu wanajifunza kutoka maeneo haya, na si taasisi hii peke yake. Kuna zile taasisi mengi katika kaunti ya Kericho, vile vile katika kaunti ya Bomet, na hii ni mojawapo ya taasisi moja kubwa katika eneo bunge lake Brighton Yegon katika eneo la Konoin. Ni taarifa ambayo tutakita kambi hapa kufuatilia ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu ya sani yapi yamejiri kutoka sehemu hii. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti